Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, leo niko katika viunga vya Tanga na huku nimekuja na waumini kutoka parokia ya Mtakatifu Francis wa Asizi Pugu. Kuna shughuli maalum ambayo imewaleta huku, kwa hiyo tutakwenda kuongea na katibu wa parokia, atatuambia wamekuja huku kwa ajili ya nini, kwa nini kutoka Pugu mpaka Tanga, vitu kama hivyo watatushirikisha. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Pole kwa safari, hongera pia kwa safari.
Asante, asante sana.
Sasa baba, watazamaji wanatamani kufahamu kwa nini kutoka Pugu mpaka Tanga.
Asante. Kutoka Pugu mpaka Tanga, sisi tumekuja kwa ajili ya jubilei ya miaka 25 ya upadri wa Father Benedict, ambaye Father Benedict huyu ni mwalimu wa seminari ya Segerea, na mara nyingi amekuwa akija kutuinjilisha, kutuendeshea misa kule Pugu na kwenye vigango vya Pugu. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana tumekuwa naye.
Ndio.
Kwa hiyo tumeamua kuja kuhudhuria sherehe yake, kumsapoti kwa sababu ni tukio muhimu, tukio maalum katika kipindi hiki, miaka 25 ya upadri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, tumekuja koste ya watu 23 kwa ajili hiyo.
Ndio. Aha. Na bila shaka kutoka, yani kwa umbali huu inaonyesha ni jinsi gani Baba Benedict anaishi vizuri na watu wa Pugu, na ndio maana mkaweza kujitoa kutoka Pugu, Dar es Salaam mpaka Tanga.
Ni kweli kabisa, ni kweli, ni safari ndefu.
Ni safari ndefu. Unaweza ukamzungumziaje Baba Benedict japo kifupi?
Baba Benedict ni padri mzuri sana katika utume wake. Kwanza ni mwalimu wa kituo cha Segerea, seminari ya Segerea kwa muda mrefu sana, lakini pia katika utume wake amekuwa akija sana kutuendeshea misa pale parokia ya Pugu wakati tuna mapadri wachache na kwenye vigango mbalimbali vya pale.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi, amebezi sana Pugu. Pugu. Akitoka Segerea anakuja Pugu, anakwenda Viwege, anakwenda Buyuni. Basi ndio hivyo, ni padri ambaye kwa miaka mingi sana amehudumia seminari ya Segerea kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunatambua utume wake na ndio maana tumekuja kwa ajili hiyo.
Sawa sawa, na tunafahamu kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga ni hatua. Safari yenu ilikuwaje?
Safari yetu tulianza kuipangilia tangu mwezi wa 7 na tumekuja katika makundi mbalimbali.
Ndio.
Tumekuja kundi la UWAKA, kundi la WAWATA, kundi la vyama vya kitume, kundi la waministrant, kundi la watumishi wa altare wale,
Ndio.
kundi la vijana. Kwa hiyo makundi yote tumejumuisha. Kwa hiyo tumekuja jumla ya watu 23, lakini pamoja na kundi la wazee na wastaafu wote kuna uwakilishi.
Sawa.
Kwa tumeandaa kwa namna hiyo katika kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri kwenye jubilei ya baba yetu Benedict.
Sawa sawa, na umoja wenu huo unaonyesha jinsi gani Baba Benedict amewagusa kwenye mioyo yenu, pamoja na shughuli zake za kiutume, lakini pia hata shughuli za kibinadamu pia, kwa sababu sio rahisi mtu kujitoa kutoka Dar es Salaam Pugu mpaka kufika huku Tanga. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Baba Benedict amegusa nyoyo za watu, na inaonyesha namna gani Baba Benedict amejitahidi katika utume wake kuishi vizuri na wanapugu, si ndio Baba Katibu?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Baba Benedict ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa karibu sana kwa muda mrefu. Na kama umehudhuria homilia zake zimekaa vizuri sana, zinagusa makundi yote. Ndio maana kila kundi limeona afadhali liwepo lionyeshe angalau shukurani kwa utume wake ambao wanafanya katika parokia yetu ya Pugu.
Sawa sawa. Na unaionaje Tanga?
Tanga ni nzuri sana, hali ya hewa ni nzuri, baridi, sio kama ilivyo Dar es Salaam. Kumechangamka. Kuna kijani karibu kila maeneo. Mazingira huku wameyatunza vizuri sana. Kwa hiyo Tanga ni nzuri kwa kweli.
Bila shaka leo umefanya utalii.
Ni utalii wa ndani na itabidi nirudi tena.
Sawa sawa. Tunaomba tukufahamu majina yako.
Jina langu naitwa Richard Kombole.
Ndio.
Ni katibu wa parokia ya Pugu.
Na nimekuja hapa kama kiongozi wa msafara kwa ajili ya hili kundi la watu 23.
Sawa sawa. Naam, ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, umemsikia katibu wa parokia Mtakatifu Francis wa Asizi Pugu kajaribu kuelezea kwa nini kutoka Pugu mpaka Tanga, na nafikiri hii itakuwa kauli mbiu yetu, kutoka Pugu mpaka Tanga.
Pugu mpaka Tanga.
Nafikiri itakuwa imekaa vizuri Naam.
Inabidi iwe kauli mbiu sasa.
Ndugu mtazamaji wa HOLYTOUCH Media, leo nimepata bahati kutoa kauli mbiu kutoka Pugu mpaka Tanga. Basi baba, mimi niseme asante sana, nikushukuru. Nitakapokuhitaji basi tutaendelea kushirikishana ili tujue shughuli yetu inaendaje, imeishaje, tunarudije Dar es Salaam.
Asante sana, nakutakia kazi njema.
Asante baba, utume mwema.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani.
Asante.